Tutajitahidi kutumia muda huu tulio nao pale ambapo ni lazima kutumia muda. Kwa hiyo mimi naanza nikisema, ndugu wapendwa nyote, tumekusanyika leo katika viwanja hivi mbele ya kanisa la Moyo Mtakatifu wa Yesu lililo mama ya makanisa yote ya jimbo la Iringa. Kwa hivyo sasa nasema karibuni sana nyote kutoka mbali na jirani. Kamwene mbemuli mnoge hilo etuele mugate mwa Yesu. Ni siku ya shangwe na shukrani kwa Mungu ambayo inatoka mioyoni mwa abanyaboma. Shukrani kwa wema na upole na msamaha na huruma na ukarimu na uvumilivu na upendo na upendevu na upendelevu wa Mungu. Yeye Bwana Mungu anataka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli, kama tunavyoikuta barua yake Paulo mtume kwa mwanaye Timotheo, barua ya kwanza sura ya 2 aya ya 4. Kwa lengo hilo Mungu alimtuma mwanaye ulimwenguni ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Baada ya kutimiza yote aliyoagizwa na Baba yake, na kabla hajarudi kwa Baba yake, Kristo aliwaagiza wafuasi wake akisema, enendeni ulimwengu wote, nendeni.
Kafanye mataifa yote kuwa ni wanafunzi wangu.
Kwa hiyo Bwana aliye kiongozi mkweli, mwenye upendo, mwenye huruma, Kristo Bwana ndiye ambaye anatuma watu na kuambia waende ulimwenguni kote kuhubiri Injili, kutangaza habari njema, habari ya furaha, habari ya msamaha, habari ya upendo kwa wote, na kwamba hawa wafuasi wake watapokea nguvu ya pekee ili wawe na ujasiri wa kusema ukweli na kuumwaga upendo huo. Kwa hiyo akatuagiza tuwe mashahidi kwa ajili ya kugeuza ulimwengu uweze kuwa ni mahali ambapo ni mahali pa kutangaza huruma ya Mungu na upendo wake. Na ndivyo basi wana wa Benedikto Mtakatifu, wa misionari kutoka Mtakatifu Otilia huko Ujerumani, walioanzishwa na mzee wao Andreas Amrhein, walipofika Tosamaganga, walipofika Madibira kutangaza habari njema ya upendo wa Mungu. Ndivyo jimbo lilivyozaliwa tayari katika zama hizo, kwamba wawepo wajumbe ndani ya eneo la milima milima hapa kwa Wahehe na huko kwenye majuva kwa ndugu zetu ambao ni wanajimbo pamoja nasi Usangu. Sifa na utukufu uwe kwake Bwana mwenye huruma. Na ndiyo sababu leo hii tupo hapa kumuenzi Mungu na kumshangilia na kumbariki kwa uwepo wa wajumbe hawa, ambacho ni kipindi sasa cha miaka ya 125. Nitumie fursa hii kuzimwaga shukrani zangu za dhati kwa wanakanisa hawa waliotolea maisha yao, na wengine wao wamelala kwenye pamtamba. Wazee wanajua mtamba huo unaozungumza uko wapi. Tosamaganga, kule ambako ndugu zetu wanapumzishwa. Kwa hivyo baadhi ya wazee hawa, Maurus Hartmann amelala Madibira. Walikuja alafu baadaye tuliposikia masimulizi ya historia kwa ufupi, wana wa Yosefu Alamano mwenye heri wakaja huko Tosamaganga kuendeleza kazi ile ambayo ndugu zao wa Benediktini walikuwa wameianza. Hawa nao tunao wamisionari wa Konsolata, nao wamelala kwenye mtamba pamoja na mzee wetu Francisco Cagliero. Wapendwa, tunao wainjilishaji wengine ambao wamelala kwa hivyo ndani ya kanisa la parokia Tosamaganga. Yuko mzee wetu Mwashamu Askofu Atilio Beltramino Mkonsolata, na yuko pia mzee wetu Manyus Mwalunyungu. Hawa wanapumzika pumziko la matumaini katika Kristo ndani ya kanisa la Tosamaganga. Wengine tunao ambao ni watoto wetu tuliwazaa wenyewe ndani ya jimbo hili, na sasa wanalala katika makanisa makuu ya majimbo waliohudumia.
Yuko mzee wetu Askofu Mkuu Mario Mwamgulunde ambaye anapumzika Tabora. Yuko mtoto wetu Pascal Mwakikoti ambaye anapumzika huko Mpanda. Yuko na mtoto wetu Evaristo Chengula, askofu mkonsolata, ambaye anapumzika ndani ya kanisa la huko Mbeya. Na tunasema vagone Mbevali. Wanairinga tuna deni, tena deni kubwa la shukrani kwa wamisionari hawa wetu waliofika jimboni mwetu na kuusimika msalaba wa Kristo Yesu mwana wa Mungu, mtu huyu wa Nazareti. Tuna deni. Kwa hiyo sasa tunatazama huko miaka 125 iliyopita, yaani zama za babu zetu akina Msengidunda na Maseto, na tunajiuliza, Injili imetugeuza na kututakasa kama kwa mwanga wa Kristo, au tuko bado katika giza la upagani? Sihitaji majibu. Wazee wengine wameshatanguliza huko, msije mkatoa majibu ya uongo na mkaacha ukweli. Nitumie fursa hii, ndugu zanguni nyote, wazee huku pamoja na wachungaji wenzangu, mapadri huko, lakini na sote ambao tumekusanyika hapa, niweze kushukuru kwa moyo wangu wote kwa upendo na upole na uvumilivu na ukarimu mlioonyesha kwangu, mtumishi wenu nisiye na faida wala staha. Na ninawaombea mjaliwe kukua katika imani, matumaini na mapendo. Endeleeni kuinjilisha makabila na mataifa mbalimbali, wana jimbo Iringa. Shukrani zangu ziende pamoja na kuomba radhi za dhati kabisa kwa maudhi na mapungufu yangu katika utume wangu na makwazo katika miaka hii 50 ya utumishi wangu ndani ya familia ya wakombolewa. Nashukuru kwa sala na dua na maombezi na zawadi mlizonikabidhi ili kutekeleza ule wimbo ni heri zaidi. Hebu mwimbishaji hapo aimbisha, alafu tutamalizia. Kwa vile ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea, naomba nimuunge mkono Mheshimiwa ndugu yangu hapa, makamu wa rais, kwa yeye kama muamini mlei amezindua mfuko wa wale ambao tunawalea kwenye seminari. Sasa na mimi namuunga mkono kwa milioni 5. Kwa hiyo nawashukuru na nadhani na indembo ya Isira sindaiga kwamba basi tufike mahali, pamoja na kwamba inapendeza kuwepo hapa, lakini pia tuweze hata kufanya na shughuli nyingine ambazo zinaweza kuwa ni za baraka. Nikiwatakieni nyote baraka tele na amani mioyoni mwenu. Wenzetu mnaotoka mbali kidogo, mjaliwe safari ya kutulia, ya utulivu, ya amani, na tuweze kusema asanteni sana. Indembo ya kumilanzi vaivasile, indembo ya kumilanzi vaivasile nyela, vayuva muhalulage pamilauhe, vayuva muhalulage pamilau ndina lugendo. Nene nofile igwe ndinahute, nene nofile igwe ndinahute sabatatu. Mwinome, mwinome, wiyambasule, mwinome, wiyambasule. Asanteni sana kwa kunisikiliza.